Yo mo vipi kabisa kwa Mama Shaster TV, Shobado Shasta hapa, nimekuja Mlimani City, nimekuja kuzingua. Nimekuja kufanya ile video ya kuulizia malaya wanapojiuza, nijue MADEMU wa CHUO wanajiuzia, I mean sehemu gani, ni kwa shilingi ngapi, niwaulize watu mbalimbali nione maoni yao yanakuwaje. Kwa hiyo I hope mtaenjoy na make sure subscribe na share na wenzako kwenye hiyo video. Let's go and do the video. Bomba.
Shaster TV, Shaster TV, Shaster TV.
Poa. Inakuwaje mwanangu?
Kama
Samani mwanangu. Naomba niulize swali mwanangu. Wewe mtu kwa mwenzangu usinichukulie jambo la nini.
amini amini mwanangu.
Tunaongea kiuni tu au sio?
Ya.
Mwanangu mimi nimetokea Tabora.
Ya.
Shaona. Nilikuwa naona mtandaoni mwanangu kwamba ile huku kuna wale watoto wa CHUO wale wa mtandaoni wale wana mizigo nini, si unajua wana mishepu hapo wanajiuza.
Eh.
Sasa mimi niko nataka nije mwanangu na mimi hata niwaonje tu kidogo. Sasa ndo nimekuja hapa nisielewi ni mwanangu, ngoja nimuulize mtu bwana, si unajua kuuliza sio ujinga bwana. Kwa hiyo mwanangu mademu kama naweza nikawapata mwanangu mwenyewe nionje tu kimtindo, si unajua mwanangu.
Ah.
Au usinichukulie jambo mwanangu, si unajua kiuni mwanangu, au unasemaje?
Ah. Kwanza leo wewe umeniambia hivyo, kwanza nimekubali kwanza, huo ndo wanaume. Huwezi kuniogopa mimi kwa sababu mimi mwenyewe msela.
Amini amini.
Alafu mimi mwenyewe chapa hizi hapo mwenyewe nasikubali, mimi nakanyagia shega, si unajua?
Ndio, ndio. Shoka.
Yeah.
Kwa hiyo mwanangu mitaani nayapatia. Maana hapa nasikia ndo Mlimani City mwanangu ndo panatamba kichizi yani.
Hapa Mlimani City. Sasa machula hao mitaa ya Sinza.
Sinza ndo wapi?
Sinza hivi. Wao wanataka za bei gani labda?
Mwanangu mimi kusema kweli mimi hapa
Maana ziko za bei nyingi.
na kama jiwe moja hivi. Lakini nataka nichakaze hata 5 6 hivi, si unajua. Alafu hata nikigeuka mtaani nikawavimbia wanangu kule, si unajua.
Ya. Ya.
Ndo kama hivyo mwanangu.
Sinza. Sinza ndo kuna machula.
Sinza.
Sinza.
Wa chuo ndo wanajiuziaga kule Sinza au?
Wengine wako Sinza wa chuo. Ila hapa hamna hapa. Kama mimi ninapojua mimi hapa wengi wasomi wasomi yani.
Hapa hamna.
Wengi wasomi wasomi hosteli yao iko kule hosteli ninapotokea mimi huko.
Leo unasoma chuo?
Mimi sisomi chuo. Ila hosteli yao wanafunzi nawajua walio wanapotokea.
Okay.
Ila wanapojiuza mishepu ya kwenda kwa watoto wakali.
She.
Kuna Sinza wazuri.
Wazuri yani. Bei zao zinasimamaje kama?
Kuna wa 15,000, kuna wa shilingi 25,000.
Do.
Ukitaka show wengine ukalala nao wanaweza ukalala nao kwa shilingi 50, wengine hata shilingi 15,000 na nao wako hapo. Wako Ubungo.
Ubungo. Hata 15 unalala nao fresh.
Au hata 15 na nao fresh. Wengine wako Buguruni.
Sasa kama pale Ubungo labda nikienda pale nawapataje yani?
Kwa muda kama huu.
Au usiku ndo mida mizuri.
Usiku na mida mizuri, ila kwa muda kama huu. Kwa muda kama huu kila mmoja yuko mtaani kwake. Kila mmoja saa hizi yuko mtaani kwake, sio mida ya kujiachia.
Hawajicholeshi yani mida kama hiyo.
Hawajicholeshi, ila wanajiachia wako Temeke. Yaani mida kama hii hao haya.
Wani nimewasikia si ndo wabukubuku sijui shilingi ngapi sijui au jau au jau.
Hao jao hao. Hao jao mbili tu unakanyaga. Vyumba hapo wako na vyumba vyao.
Da basi kwa
Wao Temeke. Ila sasa hao wamekanyaga kuanzia shilingi 5,000. Mtoto mkali, mtoto mbichi ukimwangalia unaona itika kuna mamake Ubungo hapo, Ubungo unakuta Riverside hapo. Yaani ungekuwa na namba yangu ningekucheki, ningekupeleka mishale ya night. Sasa sasa hapa mimi sina.
basi.
Labda nikuache namba yangu.
Labda basi wewe niachie namba yako.
Alafu utanipigia, alafu atapokea blaza zangu. Mimi nitakwambia wewe ukutane na mimi wapi na kuelekeza. Alafu nitakupeleka mishale fulani.
Basi.
Utakamata wewe mwenyewe utaenda utaangalia, nitakwambia wangu kazi hizi hapo hizo za Ubungo hapo.
Okay.
Utaziona kama utaona jau nitakupeleka hata Sinza. Mwenyewe tena kuwa nao nitakupeleka Buguruni tena kuona kazi. Yaani kazi zipo kibao mwanangu. Wachula kibao.
Basi baridi nige namba mwanangu.
06 85.
Yeah.
Yaani ukinicheki tu atapokea simu blaza zangu, kwa sababu simu yangu saizi ana blaza.
Yeah.
Kwa hiyo atapopokea blaza atamuelekeza nina shida na mwanangu fulani. Anicheki pale, mimi nitakuwa niko mtaani, kwa sababu saizi naingia hapa Mlimani City. Naenda hapo kuna issue na kuchukua kidogo.
Sema humu ndani nimeona pisi zinaingia kali, sema kuzipata ndo shughuli au?
Humu ndani kuna pisi kali ila wewe
Uwe uko vizuri uongo?
uko vizuri, ila hata inaitimie Na hatimaye hapo mbona kamata baridi na hapo.
Ah.
Unakuta sasa wengine wale ndio sasa na kamata. Yaani unapokuambia ni wako kibao ma. Haya. Watoto wakali, mishundu. Ah, wangu hapo kibao. Wewe ngoja mwenyewe utajionea.
Basi baridi mwanangu.
Wewe utanicheki hapo mimi nitakuonyeshea.
Hamna noma damu yangu.
Au sio?
Sheria.
Yaani mwanangu, oh amani.
Oh, show kali mwanangu.
Au sio?
Shukrani bwana. Bwana dasi unajua.
Da baridi kwanza wangu kwanza nimekukubali kuniuliza. Kwa sababu hizo ndo pigo zetu.
Au sio? Nakubali mwanangu.
Kwa sababu hizo ndo pigo zetu vijana, muda mwingine tukionaga mademu zetu atuzingua hapa mtaani naona ah.
Amin. Unaona?
Kwanza nikatoe kwanza ma stress yangu kati huko.
Hata mimi si unajua kule mwanangu mkoa mwanangu pisi za kule mbovu mbovu mwanangu, si unajua?
Da kweli. Oa.
Alafu mimi nikiingia Instagram mwanangu naona ile nikasema sio kweli mwanangu. Hapa nimejichanga changa nini mzee naye aliuzauza mazao yake nini nimemkwapua na yeye sendi sendi vyake nime hapa yeye anipigia simu hawajui kama niko Dar.
Du.
Hawajui kama niko Dar mwanangu.
Bwana.
Mwanangu.
Basi usiwaze mwanangu. Oa.
Basi mimi nitakucheki mida mida nini?
Utanicheki mwanangu haya.
Hamna noma la.
Nitakupeleka mwanangu, usiwaze wala nini.
Au sio?
Hapo tu Ubungo. Ubungo kwanza ni mbali. Hapo ndio nilipotokea mimi mitaa yangu.
Basi hamna noma mwanangu. Basi mimi nitakucheki hapo tutaweka sawa.
Baridi mwanangu, usiwaze wala nini.
Hamna noma mzee.
Kwanza kibingwa.
Shokali. Naomba niulize swali, samahani. Naomba niulize mara moja. Sasa hizi. Samahani, hivi mimi bwana nimetokea Tabora, nilikuwa na shida ya kujua maeneo haya, wale wanafunzi wa chuo wale wanaojiuza, sio ninaweza ngapata maeneo gani sasa? Maeneo haya hao. Oh, samahani wanangu. Naombeni niulize bwana, kama mtu wa kiume bwana. Kuna kitu kimoja kinanichanganya hapa, nimebaki nang'ang'a macho hapo sielewi nimuulize nani, si unajua. Bwana mimi nimetokea Tabora nimekuja huku. Msione kama mtu wa ajabu, nimekuja huku kutafuta wale mademu wanaojiuza wale wa chuo wale. Sababu mimi kama inavyojulikana Dar es Salaam ndo kuna piskali nini. Kwa hiyo nimekuja huku at least na mimi nionje hata mbili tatu nikawatambia wanangu. Sasa huku nimekuja Mlimani City hapa ndo napasikia Mlimani City, lakini sioni hata wasichana wanaojiuza na sielewi hata wanapatikana wapi. Kwa hiyo nimeona yaani hapa muda mwingi nimesimama hapa naona ajabu hata kumuuliza mtu, ndio nyewe nimeona kwa sababu leo wauni ni age fulani hivi. Nimeona ngoja nije niulize sababu siwezi nikauliza dada au washikaji, unajua ile.
Ah, ni wewe tu zama ndani, zama MC tutaona wapo kama wote.
Yaani wale wanaojiuza. Sasa unajua mimi mwenyewe si hapo.
Hamna, kwani mtu ambaye anajiuza lazima blaza ajionyeshe? Anaweza kajionyesha, pata mwenyewe.
Sasa nina
Wewe zama tu ndani utaona wanachuo kama wote. Yaani wote yani ambao unaona ni rika dogo dogo ndio wenyewe.
Samahani lakini bei zao zinaweza zina range vipi yani?
Sio lazima bei. Akishakubali basi. Kwani utumie hela?
Sasa unajua bwana nyie watu wa dando wajanja wajanja, sasa wengine mwanangu ujanja tunautolea wapi bwana? Ujanja.
Kwa atakuwa ndani, hamna haja basi. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Dada, samahani. No, naomba nikuulize swali, samahani. Samahani basi. Samahani, naomba nikuulize swali. Usinichukulie kama mtu wa ajabu, lakini nilikuwa nina uhitaji wa kujua wale wa dada ambao wa chuo wanaojiuza, sio ninaweza nikapata maeneo gani? Niko serious hapo. Kwa nini usijue sasa? Samahani, yakuaje? Bwana samahani. Naomba niulize swali mara moja. Chapu chapu. Bwana hivi mademu wale ambao wa chuo wale si ndio wapo sana maeneo haya? Wale ambao wanajiuza wale naweza nikapata maeneo gani wale?
Ah. Nenda hapo kuka hii baba, nenda kwa kule. Utamwona kuna msela mmoja kavaa nguo nyeusi na pensi. Muulize yule pale ndio kipengele anakujua.
Sasa kule kuna watu wengi shehe.
Hamna kule safi, pako sawa.
Kwa kila kona ninayopita mwanangu nitamkuta mtu kavaa suruali na pants.
Ah, sasa wale ni pensi.
Ah, poa. Okay, I hope mmeenjoy your video. Make sure una subscribe na kushare kwa wenzako waweze kuiona hiyo video. Au sio mchoyo bwana, share na wengine waweze kufurahi. Kwa hiyo nadhani kwa leo tuishie hapa. Ikiwa ni kijana wako hapa Shaster hapa nyuma ya kamera hapo Chris Berry Bomba.
Shaster TV, Shaster TV, Shaster TV.